For the public consumption. G-Man is here.
Ni kwa mara ya kwanza msanii Davido ameweka wazi kuwa hakuwahi kufaidika kimuziki, hasa kwa kuingiza pesa kwenye uwekezaji wa record label yake alipoianzisha kwa miaka 4 mfululizo. Na kupitia DMW, Davido Music Worldwide, ambayo ilianzishwa mwaka 2016, huku wasanii ambao tumewafahamu kupitia record label hii ya msanii Davido ni Mayorkun, Peruzzi, Dremo na wengine, licha kuwa hawajawa na mafanikio makubwa sana, lakini tu kwa uwezo wao kuna namna ama marriage ambayo wameweza kuipiga. Sasa Davido weekend iliyopita, na maanisha siku ya Jumamosi, kupitia kongamano lililofanyika huko nchini Marekani la United Master Select, alipokuwa akipiga story na Steven Stott ambaye ndio host wa hiyo event. Davido kwenye biashara muziki na masuala ya record label ambayo anairun sasa ya DMW, ndio kaweka wazi kuwa kipindi ambacho anaanzisha lebo hiyo miaka 4 ya mwanzo alikuwa akiwekeza kwa wasanii ambao aliwasign kwenye masuala kama ya video production, maradhi, matumizi yote kama msanii ambavyo anahitaji ama anapaswa kuwa, yani kila kitu kiujumla, bila kuingiza ama kufaidika kupitia uwekezaji ambao alikuwa akiufanya tena kwa miaka 4, yani tangu mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Davido kwenye mwendelezo wa maelezo yake akasema sasa kuwa kadri muziki wa Afrobeat ambavyo umekuwa na mafanikio makubwa sana kiulimwengu, ndipo nikaja kugundua sasa umuhimu wa biashara zaidi kwenye muziki, kwani hapo mwanzo nilikuwa naichukulia lebo yangu na wasanii ambao nawamiliki ama na waongoza kama familia tu, so sikuwa nikizingatia upande wa biashara zaidi, na hivyo pesa ama mafanikio sikuwa nimeapa kipaumbele sana. So anasema kuwa kwa sasa amekuwa akiwa insist zaidi upande wa biashara, hasa kwa kuwaasa wasanii wake kuwa inabidi muziki wanaofanya uweze kutreat kama biashara kwa ajili ya kutengeneza pesa. Sikia hiki ambacho anakisema msanii huyu, lakini ufahamu tu hii ni kwa mara ya kwanza swala hili ameweza kulizungumzia licha ukubwa DMW kama miongoni mwa record label chache kubwa za wasanii kutokea hapa Afrika, ya kuwa kwa miaka 4 tangu kuanzishwa kwake lebo hiyo, msanii huyo hakuwa akifaidika kwa kuingiza pesa kutokana na uwekezaji wake. Hiyo ni SnS Management.
I want to talk about your record company, DAVIDO Worldwide. What's your plans as you've opened the door and as an early Afrobeats pioneer? What do you plan on doing with your record company? What do you plan on doing to help foster in the next generation of artists?
In the past, I'd say, I mean, until recent times, I would say I've ran, my label was really more like a family to me. You know what I'm saying? I was young. To me, I was just happy putting my boy on. To me, that's what it was all about for me. You know what I'm saying? I ran a label for 4 years and I didn't take one dime from artists. One dime. And I was paying for videos. I was paying for videos. I was paying for accommodation. I was paying for welfare. Just because I was just happy seeing that my success could rub up on this person. That was money for me, to me. You know what I'm saying? But obviously, like, Afrobeats got to a place where it's now, where it's global, where now I got to explain to the artist, in these days, this is music business. To make money, you got to spend money.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.